Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tunaelekea Dodoma na usafiri wako ni usafiri ambao tunasafiri tuko kwenye basi, lakini pia pengine mara nyingi Ben huwa unasafiri na ndege.
Yeah. Yeah.
Usafiri gani ambao unakuwa comfortable hasa ukisafiri kuelekea labda let's say mikoani, unakuwa comfortable ukisafiri kwenye basi kama hivi, ama let's say ukinasafiri ukiwa kwenye ndege, yaani usafiri ambao unakuwa comfortable kuelekea mkoani?
Yeah. Mimi okay, kikazi kama za bookings na nini na nini, mara nyingi sana ndege, umeona, au private. Napenda pia kutumia gari yangu kwa sababu nasimama popote, nikiamua kukaa hapa masaa mawili matatu. Lakini kwa safari hii ambayo ni shughuli ya nyumbani, nimesema nitafurahi zaidi kusafiri na marafiki zangu, wasanii wenzangu. Jelly Rhymes yuko mbele, nikigeuka huku namuona 16, nikikaa kushoto naona Wise, nikikaa huku tutakiwa tuwe na Moni, lakini alikuwa Arusha anakuja. Nilitamani hapa tungekuwa na Winnie ambaye pia ameshatangulia Dodoma kwa sababu ya ratiba zingine. Kwa hiyo hii napenda, unajua ile familia Simple yuko hapa, nani yuko hapa, unajua it's fun. Alafu pia unakuta bahati mbaya au nzuri, nafasi ambayo mnaweza mkakaa mkapiga story mkacheka sana, ni kama hivi mnaweza mkuwa watu hata 18 20 kwenye space moja, umeona. So napenda kwenye mazingira ya safari kama hivi.
Unaendesha gari.
Of course, BenPol, una kumbukumbu nyingi sana kwenye maisha yako. Hebu turudishe nyuma siku ambayo kwa mara ya kwanza unapokea tuzo za muziki wa Tanzania.
Yeah. Da, I say, siku ya kwanza napokea tuzo rafiki yangu, kwanza huwezi amini ile taswira ile ya tuzo niliiota nikiwa shule kwamba da, hivi siku mimi nikishinda tuzo labda ya muziki nitaweza hata kuongea kweli. Niliwaza kitu, niliwahi kuota kitu kama hicho. Kwa hiyo ilivyokuja kutokea mwanangu, nilikuwa sina cha kuongea, nikasema da, nalia da, mchozo unatoka nini, unajua zile ya, alafu pia mamangu akapika pilau nini, unajua yani baada ya kushinda tu, kwa sababu alikuwa anaangalia kwenye TV, mama akapika pilau pale nini, akaita watoto, unajua zile kama sadaka hivi na nini.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, lakini ilikuwa ni experience ambayo pia na yenyewe yani siwezi sahau. Nikasema da, kweli vitu vina uwezo kwa kutokea, haijalishi umetokea maisha gani au umetokea wapi.
Uliitegemea?
Sikuitegemea hata kidogo.
Yaani ilikuwaje sasa? Kwa sababu wewe ulikuwa kwenye kundi la wana fulani ngumu hivi na nini, yani siku ambayo ndo unaenda ile experience ilikuwaje?
Kwanza sikuitegemea, alafu timu yangu, management yangu ya wakati ule haikuwa na matumaini sana na tuzo. Umeona, haikuwa na vibe na hawakuwa na mzuka nayo, hawakuwa na matumaini yani. Unaona, kwa waliona tu kwamba bana unajua watu wanaendelea tu na shughuli zao, lakini mimi kwangu nikaona da, anyways ngoja tu niende. Umeona, kwa nikamchukua rafiki yangu tu mmoja ambaye alikuwa na gari wakati huo, Amani, ambaye sasa hivi pia tuko naye kwenye timu yangu, tukaenda naye pale. Umeona, tunaingia tu pale, yani tumeenda tu kama watu fulani, kama tunaenda kusindikiza. Tunaingia pale ndani, tunasikia tunaitwa jina letu, bana BenPol, hii bana nimeshinda mimi, unajua zile. Kwa hiyo yeah, ikanizidi pia kuniongezea confidence na kuzidi kuniongezea ile imani kwamba bwana ukikimbiza ndoto yako bwana inakuwa kweli. Mimi kwetu kwenye familia nzima mpaka ukoo hamna mtangazaji, hakuna DJ, hakuna msanii. Lakini vitu vimekuwa hivyo, umekuja kuwa msanii mkubwa mpaka unashinda tuzo nchi nzima. Nikasema da, basi kumbe hii inawezekana. Kumbe mtu anaweza kutimiza ndoto zako. Yeah.
Okay, tukibaki hapo kwenye tuzo. Saizi hatuoni tena tuzo. Zimepunguza thamani ya msanii kwa upande wako ukitazama.
Kwa asilimia fulani zimepunguza kwa sababu inapunguza chachu. Unajua zamani yani tuzo zilikuwa zinatuwekea mzani mmoja, mwenye mtaji mkubwa kwenye mziki, mwenye mtaji mdogo, mwenye mtaji wa katikati. Kinachoangaliwa ni uwezo, uandishi, uimbaji mzuri, ufundi wa kupanga mashairi, ustadi wa kupanga muziki, unajua zile tulikuwa tumewekwa kwenye mzani huo mmoja. Lakini sasa hivi mizani imekuwa mingi, kuna mzani wa views, kuna mzani wa kujaza show, kuna yani mizani imekuwa mingi mingi, unajua mzani wa kuonekana sana, nani anaonekana sana kuliko mwingine, unajua zile, nani anapiga interview nyingi, nani ana trend. Kwa mizani imekuwa mingi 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 mingi. Wakati zamani kulikuwa kuna mzani mmoja tu wa ubora wa kazi. Kwa hiyo
Inakukata hii sometimes.
Kukata, kusema kwamba inakata,
Yaani upendi hizi watu wanavyokimbilia ma trending manini?
unajua nikisema kwamba inanikata nitasema kama yani nitaifanya, nitakuwa ninaipa nguvu kubwa sana kwamba ni tatizo. Kwa sababu kwangu mimi naona tu po maisha tu yanaendelea tu. Sawa, lakini kama mawazo, kama opinion, kama mawazo yangu mimi nasema kwamba tuzo zile zilikuwa zinasaidia kubalance nani. Unajua msanii sasa hivi, msanii mimi na madogo sasa hivi tunaambia njoo studio kwangu record, nasema kaka, hata nikirekodi nitafanya nini? Labda unisaidie nipate tajiri aweke hela. Kwa hiyo mentality zamani hiyo mtu asingekuwa nayo. Mtu anarekodi tu ngoma kali, anajua ikienda hii BASATA wataona, au tuseme watu wa tuzo wataona, watanitambua. Ushanisoma? Yeah.
Mimi nina maswali matatu BenPol.
Yeah.
Swali la kwanza, nyinyi ni wasanii ambao mmefanya mziki zaidi ya miaka 10, 15. Mlikuwa mnaweza kumonita vipi changing ya mziki ya kimataifa ikiwa imeingia Tanzania, ikiwa kama inataka kuharibu utaratibu? Yani nazungumzia kama amapiano ilivyoingia, watu wameipokea, ambavyo kuna wasanii ma legend wana mind kwamba hii inakuwaje, mbona kama sound ya kibongobongo ina feli. Lakini ilikuwa ikija wasanii wa nyie kipindi hiko cha nyuma mlikuwa mnaweza control. Ni nini ambacho mlikuwa mnakifanya na mnafanyaje kuhusiana na hii kitu ya mapiano kwa jinsi ambavyo inaenda? Hilo la kwanza. La pili, unahisi ni kweli kuna pengo la Ruge? La tatu, Roja wa Karima Story aliniulizaga kitu hivi, ni kweli Anerlisa alikuwa anampenda BenPol au alimtumia kwa sababu ya kuuza bidhaa yake ya maji?
Okay. Haya, tukianza na la kwanza la kuhusiana na wave za mziki zinazoingia, mawimbi ya mziki tofauti tofauti ya kimataifa yanavyoingia. Mimi hapa napenda kuchagua kutoshindana na upepo. Usishindane na upepo. Kwamba sasa hivi watu wanaruka makwaito unakasirika, usikasirike. Wewe kama umeamua kukomaa na aina yako ya mziki, au kama unataka kutafuta kuchimba labda mdumange, lizombe, sijui sindimba nini, we chimba, fanya mambo yako, usikasirike, usimind. Kwa sababu hawa watu wanacheza hizi ngoma hawashikiwi fimbo. Unajua ukienda club watu wanacheza mapiano, wanapanda juu ya miti, wengine wanaingia club na filimbi, hamna mtu kawashikia bakora. Wenyewe wanafanya kwa mapenzi yao, au vipi? Kwa hiyo waache watu wa enjoy. Ukishindwa kwenda na hiyo wave, ukishindwa kwenda na hiyo wave au ukishindwa kushindana nayo, basi toa lizombe moja kali sana afu lifunike amapiano liende Botswana huko mawapi libeng, au vipi? Hapo itakuwa unyama. Lakini ukisema kwamba afu basi fanya basi wewe onyesha kwa mfano, tuonyeshe kitu, unajua hiyo ndio inatakiwa kuwa ndo namna nzuri ya kunani.
Okay, sawa. Ben, Dodoma tunaelekea sasa hivi katika A-list ya wasanii ambao pia nikiwaangalia Dodoma ni vile ambavyo pia ni wasanii wengi sana ambao wa Dodoma ambao wako kwenye show ya Choma, au sio? Namuona kuna Wise, kuna 16, kuna Moni Central Zone, kuna Winnie. Of course ni wasanii ambao pia wanawakilisha vizuri sana na Dodoma. Kwa nini imekuwa Dodoma wasanii kutoka Dodoma? Na by the way pia tunafahamu fan base kubwa ya wasanii ambao, I mean, kuna mashabiki wengi ambao wanatoka Dodoma wanakubali baadhi ya wasanii ambao pia wanatoka mikoa mingine. Kwa nini tumewakilishwa na wasanii wa Dodoma pekee kutoka kwenye hii mchongo wa Choma?
Kwa cha kwanza, unajua Choma Day ni event ambayo 80% ni ya kitamaduni. Unajua watu wakisikia neno utamaduni wanadhani ni kuvaa vibwaya nini nini. Hata haya matendo ya kula nyama, kwenda nje ya mji kuchoma nyama, unajua zile ni utamaduni wetu ambao Dodoma upo sana. Unajua zile tunaitaga ile kama mnada wa nyama. Umeona? Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunauweka mnada kwenye spotlight. Tunaweka mnada kwenye radio, TV, yani uwe ni kitu ambacho kiko kwenye mainstream. Kwa hiyo hilo la kwanza. Kwa hiyo katika kuenzi utamaduni huo wa mnada wa kuchoma nyama na wachomaji tofauti tofauti na nini, hapo hapo unakuta kuna vitu vyetu Dodoma ambavyo vipo pamoja na wasanii wetu Dodoma, unaona, na marafiki zetu wa karibu kina Jelly Rhymes, umeona, wakina pia tutakuwa na uwepo wa King Kiba, balozi wa Powerhouse, tutakuwa na sisi kama special appearance.
Viongozi mbalimbali ambao makazi yao sasa hivi ofisi zao ziko Dodoma. Kwa hiyo tuna marafiki hao. Kwa hiyo tunapoenzi tamaduni zetu na desturi zetu ambazo tunazifanyaga Dodoma miaka nenda miaka rudi, pia tuna wasanii wetu ambao wanawakilisha Dodoma, pia tuna marafiki zetu wazuri ambao watajumuika na sisi. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho cha kiutamaduni, pia hata feeling yake ya pale ndani patakuwa ki culture sana.
Okay, sawa.
Yeah.
Ben, ulishe kupitia experience labda ya kuchoma nyama ama kuna msanii ambaye pia ulisha kupiga naye story ukapiga naye story ukasema ah, why is it hivi kwenye maisha yako labda ulishafika pale chakoni chako au ulisha kwenda mnadani ukapitia maisha ya kuchoma nyama na vitu kama hivyo?
Yeah.
Kwa mtu ambaye pia anatamani kupitia maisha ya msanii ambaye pia anawakilisha Dodoma.
Kwa wasanii sijajua kama kuna mtu ameshai kuchoma nyama, lakini marafiki zangu wengi sana ambao wanachoma nyama. Alafu pia hizo sehemu kama Chako ni Chako, wapi Msalato, wapi sehemu zote hizo mimi naendaga, natembeaga tu, alafu natembeaga kawaida sana. Yani hakuna mabouncer wala hakuna nini. Naendaga tunakaa hivi, nakutana saa nyingine na waheshimiwa na nani. Yeah, ndio yaani ni culture yetu, ni utamaduni wetu. Sometimes unaendesha gari nje ya mji kabisa huko, unaona, ambako kuna minada hiyo ya kuchoma nyama ni. So ni utamaduni wetu fulani.
Okay.
Yeah.
Kuna swali hapo BenPol uliulizwa hapo
Maswali mawili. Maswali mawili
Yeah, nasema.
au kulijibu kuhusiana
hujajibu.
La pili
na Anerlisa, ambaye kuhusu Anerlisa kwamba alikutumia kwa ajili ya kubrand maji yake, yani kwa ajili ya biashara zake au nini, wewe unavyohisi?
Yalikuwa maswali mawili.
kwamba alinitumia
Hapo ndo kipengele.
mimi siamini kama alinitumia, siamini kama alinitumia kwa sababu siamini kama alinitumia kwa sababu hiyo. Yani mimi naamini tu kwamba vitu kama viliyumba viliyumba tu vyenyewe, lakini kusema kwamba na kuna mtu alimtumia mtu siamini sana. Yani upande huo sina imani sana kama ni kweli. Yeah, hakuna mtu alikuwa anamtumia mtu. Ni kama vile watu mmejaribu mambo hayajakuwa basi, au mmefanya mambo yameenda tofauti. Yeah.
Sawa. E bana, tuelekee Dodoma kwa ajili ya Choma Day, lakini pia tuko na BenPol, lakini pia same time tuko na Moni Central Zone, tuko na Winnie, tuko na Wise, tuko na 16. Of course pia ni wasanii ambao pia wanawakilisha vizuri sana kipande cha Dodoma. So get ready kwa ajili ya Dodoma. Choma Day maeneo ya Royal Village. Yeah, so get ready soon. Lakini pia maswali mengi sana ambayo pia yanamhusisha Ben Pize. So tukutane na maeneo ya Royal Village, utamuuliza maswali mengi sana kuhusiana na issue nzima ambayo pia ilisababisha kwa nini mahusiano yake yakavunjika, au sio bwana eh? Tuwenzetu Dodoma kwenye Choma Day.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.